Na mtazamaji wa Global TV Online, karibu katika kipindi maalum, na jina langu naitwa Lucas Masungwa. Leo nimepata mgeni hapa ndani na huyu si mwingine aliyekuwa mbunge enzi hizo wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipindi kilichopita, namzungumzia Mheshimiwa Goodluck Mlinga. Mheshimiwa, habari za wakati huu bwana?
Salama kabisa, salama kabisa.
Mambo vipi? Mtaa unasemaje?
Mtaa safi kabisa, napambana, tunaendelea kupambana na maisha na Watanzania milioni 59.
Au sio? Sawa. Ehe. Bana, tuko na Mheshimiwa Mlinga hapa, tunataka tuzungumze masuala kadha kadha ambayo yanaendelea katika nchi yetu, na kubwa tutajikita katika matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii ambayo hivi karibuni tumeona kwamba mitandao ya kijamii imekuwa ikitumika. Kuna watu ambao wanatumia vizuri, kuna watu ambao wanatumia ndivyo sivyo. Sasa Mheshimiwa Mlinga, wewe ukiwa ni mmoja kati ya watu ambao walishaingia katika hizo tafrani, ukiwa muhanga wa matumizi ya mitandao ya kijamii kwa matumizi mabaya, pengine utupatie experience yako na namna gani ambavyo unafikiri hili likifanyika linaweza kudhibiti matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii.
Unajua shida kwanza ni uelewa mdogo wa watu na ukosefu wa elimu juu ya mitandao ya kijamii tofauti na nchi za wenzetu. Tanzania kumekuwa na matumizi holela sana mitandao ya kijamii na watu wamekuwa wakitumia vibaya. Wapo wanaitumia vizuri, umeona kwa mfano kwenye Instagram wako watu wanafanya biashara kubwa sana, wanafanya matangazo kwa kutumia akaunti zao hizo kwa sababu ya kuwa na viewer wengi.
Ndio.
Kwa hiyo wamekuwa wakitumia akaunti zao kwa ajili ya matangazo ya biashara na wanajipatia pesa. Lakini wako kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu kwa sababu ya wana viewer wengi, basi wanatumia hizo akaunti zao kwa ajili ya kupotosha watu, ya kufanya siasa chafu, kuchafua watu, ndio hivyo. Yaani tunaita ni uhalifu wa kimitandao kwa ujumla. Na hii nadhani kumekuwa sheria zetu ni kali, sheria zetu ni kali sana, lakini ufuatiliaji umekuwa mdogo.
Okay.
Vyombo vya ulinzi na usalama kudeal na watu ambao wanafanya uharibifu kwenye mitandao ya kijamii uko chini sana huo sana. Sheria tumepitisha, mimi nikiwa mbunge nimeshiriki kupitisha sheria kali sana ambazo zinapelekea kuadhibu watu ambao wana misuse mitandao ya kijamii.
Okay. Okay. Hivi karibuni na hata leo pia nilikuwa nasoma gazeti mojawapo, kuna mtu mmoja amekamatwa na kubwa akizusha taarifa kuhusiana na afya ya Mheshimiwa Rais, na jeshi la polisi limemweka kizuizini, na pia kuna watu kadhaa ambao wanaendelea kutafutwa kulingana na taarifa ambazo zilikuwa zinaendelea. Uvumi huu ambao umekuwa ukisambaa kwamba kuhusiana na afya ya Mheshimiwa Rais na vitu kama hivyo, kwa maana yake ndio yanarudi kule ambako ulikuwa unazungumza matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii.
Ndio, matumizi mabaya. Ndio.
Pengine wewe una lipi la kuzungumza kwenye hili?
Hapa kwanza tuna mengi ya kuzungumza. Kwanza mimi huu uvumi unaoendelea, kwanza nawaomba wananchi wa Tanzania wapuuze. Sawa. Wapuuze. Nchi kama nchi tuna mihimili mitatu mikubwa na mihimili yote inafanya kazi vizuri. Kitendo cha kusema kuwa rais hajaonekana hadharani muda wa wiki mbili, kwanza sio kosa kisheria. Katiba ya nchi yetu, sheria za nchi yetu haimtaki popote pale rais kuwa lazima kila baada ya wiki moja ama wiki mbili aonekane hadharani. Kwa hiyo hajafanya rais kosa. Alafu kikubwa, hakuna kitu kilichosimama kwa sababu eti rais hajaonekana hadharani. Tumeshuhudia tukiangalia muhimili wa mahakama, kuanzia mahakama ya rufaa mpaka mahakama ya mwanzo, hakuna mtu ambaye amewahi kwenda mahakamani akakosa huduma eti kwa sababu rais hajaonekana. Sawa. Tukienda kwenye muhimili wa bunge, bunge linaendelea na vikao vyake sasa hizi. Tumeshuhudia kamati za bunge zikiwa sehemu mbalimbali. Hamna kitu kilichokwama eti kwa sababu rais hajaonekana hadharani. Sawa. Tukija kwenye huduma za kijamii, kwa mfano polisi wanaendelea na kazi yao vizuri. Hamna mtu ambaye alienda polisi kulalamika akashindwa kusikiliza eti kwa sababu rais hajaonekana hadharani.
Kwenye macho ya watu.
Mawaziri wanafanya kazi zao vizuri kabisa. Hospitali zinafanya kazi zao vizuri. Yaani hakuna kitu chochote kilichosimama kwa sababu rais hajaonekana hadharani. Na mimi tu niwaambie wananchi, kwa mujibu wa katiba ibara ya 52, mratibu wa shughuli za serikali ambaye anafuatilia siku hadi siku kwa serikali inafanya nini, nini kitekelezwe, ni waziri mkuu. Ingekuwa waziri mkuu hajaonekana hadharani tukasema mratibu wa shughuli za serikali hajaonekana hadharani. Kwa nini? Tuambie. Kwa hiyo wananchi naomba wapuuze, sawa? Na mimi naamini hakuna kosa lolote lililofanyika na hakuna sheria yoyote iliyovunjwa na wala katiba Haijavunjwa.
Kumekuwa na dhana hii ambayo juzi tuliona Mheshimiwa Waziri Mkuu akiwa ziarani Njombe akazungumza kuhusiana na afya ya Mheshimiwa Rais, na akazungumza Mheshimiwa Rais yuko salama, yuko sawa kabisa, anaendelea majukumu yake kawaida.
Ndio.
Lakini pia mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Chalamila naye akazungumza kwamba akiutaarifu umma, amezungumza naye kwa njia ya simu na akiendeleza utekelezaji wa miradi ya kiserikali kwa maana miradi ya kimkakati kwa ujumla. Lakini bado kumekuwa kama kuna dhana fulani kwamba kuna watu wana vitu vyao wanavyoviamini wao, na linapokuja swala la kwamba hii ndio taarifa, bado wanaendelea kupinga. Watu wa design hii tunaweza kusema sasa kuna jambo ambalo wanalitafuta la tofauti.
Watu kwanza zimeanzia kwenye uvumi, na uvumi kwa watu ambao kwanza hatuwaamini, wengine hatuwajui, wana accounts fake. Kwa mfano kuna mtu anaitwa Kigogo, hamna mtu anamjua Kigogo ni mtu wa namna gani. Sawa, inawezekana ni kikundi cha watu tu wahuni ni wanazusha taarifa hizo. Mimi kwanza niwaambie watu wa Tanzania, kwa msimamo wangu, kwanza waendelee kupuuza. Alafu kikubwa waelewe kwanza, rais ni binadamu kama sisi hapa, sawa, ni baba wa familia, ni baba wa ndugu, kuna muda anahitaji faragha kutulia yeye na familia yake, sawa. Hilo ni la kwanza. La pili, kazi nyingi za rais sio za kufanya hadharani. Wewe unajua rais ni amiri jeshi mkuu, yule ndio mwenyekiti wa vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi, sawa. Hawezi eti rais leo akasema nimekaa kikao na mkuu wa majeshi, sawa, kujadili masuala ya kiusalama. Hizi zinahitaji faragha, sawa, sio lazima afanye hadharani, sawa.
Okay.
Kwa mfano teuzi, rais ni mteuzi wa mabalozi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mawaziri na watu wengine. Hawezi akakaa hadharani akasema leo napitia mafaili ya watu ambao nataka kuwateua. Rais ni mteuzi wao kama wao tuliowataja, anafuatilia utendaji wao kupitia vyombo vya ulinzi na usalama, kupitia taarifa zao hapo. Hawezi akafanya hivyo vitu hadharani. Na kingine kikubwa, sisi Wakristo tunajua rais wetu ni Mkristo safi, sawa, na kila kipindi cha Kwaresma huwa anafunga. Hiki ni kipindi cha Kwaresma, rais yuko kwenye mfungo, sawa. Katika kipindi cha kusali, kutubu na kumshukuru Mungu kwa kipindi kigumu ambacho alitupitisha. Kwa hiyo ni kipindi cha utulivu. Kwa hiyo mimi nawaomba tu wananchi kuendelea kuwa watulivu. Rais anafanya kazi zao, na mimi naamini kwa sababu shughuli za serikali zinaendelea kama zilivyo, wananchi waendelee kuwa na imani na serikali yao na kufanya kazi.
Okay. Okay. Sawa. Tunaweza kusema namna gani ya kutafuta upatikanaji wa taarifa. Tunafahamu vyombo vya habari vingi vinakuwa vinatoa taarifa kuhusiana na mambo kadha kadha ambayo yanaendelea katika nchi, lakini hivi karibuni tunajiuliza maswali mengi kusema kwa nini tumetazamwa sana dunia nzima, anaweza kusema ulimwengu ni kama vile macho yao yameelekea Tanzania na kujikuta kwamba yakisemwa mengi kuhusu Tanzania, pengine matumizi ya kusikiliza au kuchagua wapi pa kuchukua taarifa kwenye hili pia Watanzania, wewe unawaambiaje?
Ndio. Hapo kuna mambo mawili. Kwanza, Tanzania imekuwa inatazamwa na watu wengi kwa uhodari wa ufanyaji kazi wa rais. Tumeshuhudia rais wetu anafanya kazi kwa maslahi ya waliomchagua. Yaani maslahi chochote anachokifanya, kwanza anaangalia wananchi waliomchagua.
Okay.
Kitu ambacho marais wengi katika dunia hii hawafanyi hapo. Wengi wanafanya kazi kwa maslahi ya watu wa nje. Iko rais alikikataa, na ndio maana dunia inatutazama. Pili, watu wasiwe na imani eti kwa sababu chombo cha habari fulani kimetangaza taarifa fulani basi ikawa ni kweli. Mimi nataka niwatolee mfano. Katika dunia hii hamna chombo ambacho kinatazamwa sana kama CNN. Kina watazamaji zaidi ya milioni 200. CNN ilishawahi kutangaza rais wa Korea Kaskazini amefariki. Sawa, na ikaiaminisha dunia ikawa hivyo. Baada ya siku mbili tatu yule rais akatokea hadharani akafanya mazoezi, akaruka sarakasi, akaendelea na shughuli zake kama kawaida. Kwa hiyo watu wasiwe na imani eti kwa sababu kuna vyombo vya habari vya nje vimetangaza eti rais ana shida basi wenyewe wakaviamini. Mimi naomba waendelee kuvipuuza. Waamini taarifa sahihi inayotoka katika vyombo vyetu vya habari vya Tanzania.
Okay. Basi mtazamaji, ni Mheshimiwa Goodluck Mlinga wetu, tunazungumza naye mambo mawili matatu kuhusiana na yale yanaendelea katika nchi yetu. Anasema mjenga nchi ni mwananchi, kwa hivyo sisi ndio kazi yetu kuhakikisha kwamba tunajenga taifa letu, mama Tanzania. Hatuna mahala pengine popote pa kwenda isipokuwa hapa Tanzania, ndio mahala petu, ndio nyumbani kwetu na ndio kimbilio letu na kila kitu chetu ni Tanzania. Mheshimiwa Mlinga, kwa kuhitimisha, lipi ambalo unapenda kuambia Watanzania?
Watanzania wafanye kazi. Nchi yetu bado ina fursa nyingi sana za kufanya kazi na kujipatia kipato.
Okay.
Hilo ndo nalowaza.
Sawa sawa.
Waachane na habari za upuuzi.
Sawa, basi sisi tunakushukuru sana wewe ambaye umetutazama kwa muda wote huo, lakini kubwa ndio hicho ambacho mheshimiwa amekisisitiza, Watanzania wote tufanye kazi, tuhakikishe kwamba kazi ndio msingi wa maendeleo ya taifa letu na ndio msingi wa maisha yetu kwa ujumla. Mimi naitwa Lucas Masungwa, nyuma ya kamera yuko HD na Amos Crispin Nyanduku. Kwa pamoja basi tunakutakia wakati mwema. Endelea kutazama vipindi bora kupitia Global TV Online.
Msongwa Traditional Clinic, kituo cha tiba asili, kinapatikana Moshi mkoani Kilimanjaro, maeneo ya Kibosho Road, na jijini Dar es Salaam tunapatikana Kimara Mwisho, nyuma ya mahakama ya mwanzo almaarufu kwa Mwalu. Na wakazi wa kanda Ziwa watapata huduma yetu Maswa, maeneo ya Mnadani B almaarufu kwa Mama Alphonse. Wanatibu bawasili, yani maumivu makali wakati wa kujisaidia, baridi yabisi, kisukari. Tunatibu kongosho lifanye kazi, kuondoa miguu kuwaka moto, vichomi ganzi, UTI na fungus, PID, chango, mshipa wa ngiri, vidonda vya tumbo, asthma, pressure, pia wanaosumbuliwa na saratani ya koo na kadhalika. Fika kwenye kituo chetu, hutohangaika. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia simu namba 0752 62 92 52 na Instagram account yetu inafahamika kwa jina la Nsongo Traditional. Unaweza kupata habari mbalimbali juu ya kituo chetu kupitia YouTube channel yetu ya Nsongwa Traditional Clinic. Nyote mnakaribishwa.